Mwaka huu.
Nasikia eti wao wakati mnawafunga kukuwa na Instagram, kukuwa na Google, kukuwa na chochote.
Unasikia hujaona?
Sasa hivi mmefunga kati ya digitali.
Unasikia? Hapana. Kufungwa. Kwani tulivyofunga 4-0 2018 19 wamefungwa 4-0. Hakukuwa na mtandao? Au na wewe Yanga?
Mimi mama, hata rangi kwa imevaa gani?
Mara sikuelewi. Sikuelewi.
Shabiki wa Yanga sasa, baada ya kuwafunga 5-1, lakini bado mnaendeleza ile furaha zenu. Mmeweka mabango mbalimbali siku ya leo katika mji wa Dar es Salaam. Kwako ni furaha kiasi?
Kwangu ni furaha kubwa yale mabango ambayo tumeweka ili wakati wanapika na visipika vyao kutangaza hiyo mechi yao, wao wanaona uchungu yale magoli matano yalivyokuwa yanaingia, ili waingie kwa Mkapa wana uchungu kweli. Tufanye vizuri, umeona eh? Na sisi Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi, tutaendelea kuwakela. Yani tabu ipo pale pale. Injini, tulia basi Kolo, wewe tulia kwanza. Umemwona fundi huyu hapa huyu na injini fundi Pacome huyo, Pacome Zouzoua huyo, fundi huyo, fundi huyo, Chama anamjua, Kanuti anamjua, alikuwa anamsindikiza tu huyo.
Pacome huyu.
Tondoke, tondoke hiyo. Injinia wetu majuzi kaenda kwenye fainali, umeona, kwenye fainali ya Waarabu. So kaenda tu kuangalia fainali, kuna vitu anaenda kutushushia dirisha dogo, anamleta vitu. Nyie bado wanagombania tunamtoa Mangungu, tunamtoa nani, si tunaleta vyuma. Kwa dirisha dogo tukikutana tena tabu bado ipo pale pale. Umeona zile ile tano ile 5-1 ile. Sisi tulifungwa tukufukuza kocha, lakini wao wamefungwa, wafunga 5-1, wamefukuza. Bado hadi saizi bado wamechanganyikiwa. Na huyu bado hajielewi huyu. Bado kachanganyikiwa huyu hapa huyu. Bado haelewi. Yaani wakiona uuzi huu wanakimbizana tu. Na uma mdogo asije akawa Yanga huyo. Ila anajitetea tu.
Kwa nini?
Si mwenyewe anaonekana kabisa. We sura ya Dar es Salaam Young Africans kabisa inaonekana hiyo.
Mimi nivae jezi ya njano, uzi wa njano, hata siku moja,
Hayajawahi kutokea.
na haitatokea.
We. Nasikia eti wamemfukuzisha kocha kwenu.
Ndiyo kocha kaondoka, hata sio kwa ajili yao.
Kwa sababu yao? Sababu gani?
Kocha alikuwa kwenye njia ya kuondoka siku nyingi. Yaani hiyo ni kama tu sababu, lakini tayari sisi vile kocha ilikuwa sio level yetu.
Sababu goli 5.
Sio level yetu.
Ngoja malize mama lete
Sio level yetu. Yaani yule alikuwa kwenye njia tayari kuondoka. Ile tu imekuwa kama sababu tu.
Mzee, shabiki wa Simba na wewe unaonekana kabisa.
Naam. Mie Simba
Una lipi la kuambia hawa? Wanazidi kuwatambia.
tena Simba kindakindaki. Huyu bwana mdogo sisi tushamfunga 6.
Shafunga 5.
Tushamfunga hizo 5 5 mara 2. Hizo 4 4 nyingi tu.
Shafunga 4. Nyingi tu.
Hizo 4 nyingi. Umesikia?
Hao wageni wa kushinda. Ndio maana sasa hivi wanaongea maneno hawayamalizi.
Kwa hiyo mimi nataka nimwambie tu, umesikia? Na yeye Mwenyezi Mungu amemjalia juzi kati kapata bao 5. Mwache starehe, ale supu.
Eti mzee kweli kiwango kimeshuka cha Simba Sports Club, mmekutana na Yanga ambayo iko bora, ndio maana mmeruhusu magoli mengi, au ni uchawi kama anavyosema mama?
Mimi ninasema hivi, Simba haijashuka kiwango, ila Simba na Yanga wana mambo yao ya nje ya uwanja. Sasa tuseme uchawi hatujauona. Umesikia? Mipango haijawahi kutokea. Sisi tunacheza na Yanga, wachezaji watoke kambini wakatembee, alafu warudi, unacheza na Yanga. Yanga ni watu wa rushwa, watu wabaya sana kwa rushwa, na ushahidi upo.
Nani ambaye amechukua, kiongozi au wachezaji?
Sikiliza kwanza, usinani.
Tena kwenye point hapo.
Tunakwambia ushahidi upo. Hawa wana kiongozi wao anaitwa Makongoro, kafungiwa maisha kwa ajili ya kutoa rushwa ya mpira.
Sasa tunakuuliza hiyo rushwa ambayo mkafungwa 5.
Umesikia? Sikiliza basi, mbona una haraka?
Kwani mbona unang'ang'ania 5 dada?
Mbona unang'ang'ania sana hapo?
Hizo 5 vipi?
Au na wewe hao wa Jangwani?
Lazima nikuulize vizuri.
Hapana, na wasiwasi mwandishi.
Uniulize nini kwani 5-1, ukumbuke 5-1.
Kwanza
Sio 5 tu.
Sija.
Usiseme 5 tu. Sema 5-1. Yaani manake hivi 5 hizi utoe 1.
5. 5.
5-1. Kwani hujaelewa?
umesikia? Yanga tuna wasiwasi, sio kwamba tumeona wametoa au kapokea mchezaji au kapokea kiongozi wa Simba, hatujaona.
Tunachozungumza kwamba hawa mabwana tabia hiyo ya kutoa rushwa wanayo. Walimpa mambo sasa wa suruali 8 za tu nyinyi bado. Umesikia? Mambo sasa akapotea mpaka mechi ya Yanga ilipofika. Umesikia? Na huyu Makongoro nakwambia kafungiwa maisha, ni kiongozi wa Yanga, mwenyekiti, kwa kutoa rushwa. Refa akamchoma, akakataa. Umesikia? Kakataa kuchukua ile rushwa, baadaye akamchoma, akafungiwa. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tukawa tuna wasiwasi watu wa Simba, kwa nini wachezaji watoke kambini usoni tuna mechi na mtani wetu Yanga. Kwa hiyo ndio maana tunasema hapa tuna wasiwasi ya rushwa. Na hawa hawana mpira wa kumfunga bao 5 Simba sasa hivi. Umesikia? Hawana kabisa. Na hata huyu mwenye bwana mdogo huyu hapo unamuona. Siku ile ya mechi wala hakutegemea kwamba kitatokea kitu kama hicho. Huyu hapa. Ila kwa sababu imetokea, alitegemea mpe kwanza.
Muulize mwenyewe aseme, muulize aseme,
Mpe maiki, alitegemea.
Nisikilize, yaani hilo
na aseme ule
Alitegemea.
mimi kukutana
kweli.
Alafu rudisha hapa.
kwenye dabi kwa sababu wao
Hata uwanjani hawakuingia, hata
Muulize swali, alitegemea, alafu
wao
uwanjani wenyewe hawakuingia wengi,
mrudishe hapa.
kwao kabla ile mechi silikuwa yenu
kwa sababu anajua kiama kitakachowakuta.
Mwandishi, sitaki maelezo mengi.
ile,
Muulize alitegemea
Ulitegemea?
mimi nilitegemea hawa nitawakanda kwa sababu, nisikilize sasa, nisikilize,
alitegemea bao 5.
Bao 5 ulizitegemea.
kwa sababu gani?
Alitegemea 5.
Kwa sababu gani?
Acha uongo wewe.
Hebu sikiliza, nisikilize bana.
Sababu gani? Una sababu gani wewe?
Kwa sababu gani nilijua hawa, nilijua kwa sababu gani hawa nitawafunga?
Sababu gani?
Nina mtu anaitwa Aziz Ki.
Sasa ona litabirudisha maiki
Nisubiri basi,
Wewe
hapana lolote.
nisubiri basi.
sikiliza, huyo Aziz Ki wako
Sikiliza. Sikiliza.
Hebu subiri basi, nisubiri
alikuwepo,
Sikiliza.
basi.
alikuwepo na wakati tunawafunga 4,
Sikiliza, umesikia?
Pacome alikuwepo,
Ngoja mama.
wakati tunakufunga 4,
Pacome alikuwepo,
Mama, mama.
huyo Aziz Ki alikuwepo.
Pacome alikuwepo.
Subiri.
Alifanya nini?
Subiri mama.
Kuna mtu anaitwa Max Nzengeli Mpia.
Tanga tumechukua kombe
Subiri. Hapa hatujahesabia wachezaji, umesikia?
Tanga tumechukua kombe. Aziz Ki alikuwepo, Pacome alikuwepo,
Sasa mbona
Tumemuuliza swali. Ngoja, ngoja.
hao wote nao wasema yeye, wote walikuwepo.
Subiri kwanza mama.
subiri sasa,
Subiri mama, subiri.
Walifanya nini?
Subiri.
ngoja
We
Subiri,
ngoja
nini? Hii
subiri.
ngoja basi.
ni mipango nje ya uwanja.
Wakati anaongea mbona mimi nimekaa kimya?
Subiri.
Hii ni mipango nje ya uwanja.
Huyu kaongea sana. Subiri kwanza, ngoja.
Umefanikiwa, inatosha.
Ngoja mimi nimalize niondoke.
Lakini usiseme eti eti Pacome, sijui Aziz Ki, sijui nani.
Umesikia? Mama, ngoja tuongee ya msingi.
Acha.
Tuache kidogo mama. Umesikia? Tumalize ya msingi. Umesikia? Mimi kwanza wito wangu kwa viongozi wa Simba, kuanzia Mo mwenyewe namkumbusha. Mo alikuwa mfadhili wa Simba mwaka 2003. Wakati huo pale anaongoza Kasim Dewji. Sisi tumeingia katika makundi. Mo akatoa pesa kumpa mwindi mwenzie Kasim, akasajili Stweka ili kuongezea pale ashirikiane na Stweka tuliokuwa naye alikuwa Emmanuel Gabriel wakati ule. Umesikia? Lakini huyu Kasim hakumsajili mchezaji ambaye alotarajiwa kama alivyotaka bwana Mohamed Dewji. Umesikia? Akamsajili mchezaji mmoja anaitwa Clement Kabuka. Clement Kabuka wakati huo katokea Uarabuni kucheza mipira hii ya misuli kule Abu Dhabi, haina maana yoyote. Kashakuwa mtu mzima, kashanenepa, umeona? Huyu Mo akachukiwa, akajiuzuru kuwa mfadhili wa Simba. Kwa sababu gani? Hela yake imeliwa bure, umeona? Sasa leo Mo tumemkabidhi mwenyewe rungu. Tunaona ajabu, mwaka huu unaendea watatu, tunapigwa tu. Umesikia bwana? Umesikia? Au usiwasikilize wanaharibu. Ai, nakupa ni kitu kizuri kitoe katika TV yako, umesikia? Mo akakimbia kuifadhili Simba, imeendaenda leo Mo kaingia yeye. Kuingia miaka 4 hapa tunachukua ubingwa mfululizo. Umeona? Wakati huo Yanga hawana kitu, maskini ya Mungu. Leo Yanga nao Mungu kawajalia wamepata mfadhili. Sasa sisi tunashindwaje tena kuwafunga Yanga? Tunaona katika usajili mbovu, mara kasajiliwa huyu kaachwa, mara Saido sijui mara Sawadogo kaachwa, mara tumemsajili sijui Onana, mara sijui nani.
Sawa dogo.
Na yule Mwarabu
Tumesajili wachezaji, Mwarabu mchezaji mzuri wewe hapewi, hajapewa mechi tu. Umesikia?
Golikipa huyo Ayubu.
Golikipa mzuri na kuhakikishia hapa leo.
yule mwingine ulomsajili
Umesikia?
akacheza mechi ya kinani akaondoka,
Golikipa mzuri. Umesikia?
Ndio maana ameondoka.
Sikiliza sasa nikwambie.
Manake mtu akiondoka huyo hafai.
Sikilizeni, tuende mmoja baada ya mwingine, ndio uzuri wa maneno.
si ndo mmepigwa?
Umesikia? Mimi lawama yangu kubwa ipo kwa mfadhili wa juu kabisa Mohamed Dewji. Umesikia? Kama yeye anatoa pesa na anakubali, anasema anapata hasara. Umeona, hapati kitu. Na alituambia mwaka jana kwamba kuna viongozi wanampiga atawataja. Sisi shida yetu tunataka awataje Simba ilipokuwa sasa hivi.
Umesikia? Simba ilipokuwa sasa hivi ni pakubwa mno. Mo katika mambo mawili Simba kafanikiwa moja.
Lipi hilo?
Ehe, amefanikiwa kuiblandi Simba kibiashara, lakini si vikombe. Vikombe bado hajavunja rekodi ya Simba. Umesikia? Simba wamecheza nusu fainali, Mo wakati hayupo. Si hata kuzaliwa kama sijui alizaliwa.
90 na ngapi?
Sio 90 na ngapi, unauliza habari ya 90 na ngapi? 74. Umesikia?